Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Amini katika hata mabondia wengi wachanga wanaokuja wanajifunza kupitia Pius Mpenda kutokana na kile nilichokifanya siku ile. Kwa sababu ni vingi wamezoea kuviona tu na kuvisikia. Wanaona kwenye mitandao au kusikia Pius Mpenda kafanya vizuri nchi za nje. Ila kilichokuja kuvutia zaidi ni baada ya tukio la juzi tarehe 29 pale Ubungo Plaza, wamejionea nini nacho kwenda nacho, yani uwezo niliokuwa nao binafsi. Yeah.
Unadhani kwa nini mabondia wengi hawataki kucheza na wewe?
Hawataki ni kwa sababu sijajua labda katika karia yao ya boxing wanaona nini, biashara yao ya boxing wamewekeza nini. Kwa sababu mabondia wengi wanapenda sana miteremko sasa hivi, na hii inakuwa ni mbaya. Sisi kawaida inatakiwa tupate challenge. Mfano kama mimi nataka challenge ya mabondia wazuri. Sawa, mimi rekodi yangu inaniruhusu kucheza na mabondia wazuri wenye kilo kubwa kama mimi, umeona? Na ndio kilio changu kikubwa. Sasa wanapokuwa wanakataa inakuwa haileti maana ya boxing, kwa sababu boxing sio uadui, boxing ni urafiki. Na jinsi tunavyocheza tunapigana pamoja, tunatengeneza friendship nzuri, umeona? Kwa wanapokuwa ni kwepa kwepa kupigana na mimi inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo ndio maana nilivyoona Jacob Maganga aliweza, yeye alisubutu kusaini, nikaona basi ngoja tu nicheze hata na huyu, japokuwa kivigezo hakustahili kucheza na mimi, ila niliamua kucheza naye kwa kuashiria kwamba mimi ni bondia mkubwa na nina rekodi kubwa, lakini nadiriki kucheza na huyu bondia ili na wengine mabondia wakubwa waige mfano kama huo. Mfano kama mimi nimecheza na Jacob Maganga, basi hata ajitokeze tu Kiduku acheze na bondia mwingine Tanzania hapa hapa, sio paka wa nje tu, umeona hivyo.
Ni kama kasumba, tumekuwa hatutaki kucheza wenyewe kwa wenyewe, tunaamini tukicheza wenyewe kwa wenyewe tunajishusha, tunataka tucheze na mabondia wa nje. Ni kweli tuko sawa ama ni kutengeneza tu biashara ya mtu?
Sio kweli, kwa sababu kabla hujaamini kama ukicheza na Mtanzania mwenzako unajishusha, inatakiwa ujue before ya kucheza na hao wa nje ulikuwa unacheza na watu gani kabla hao hawajakupandisha. Maana yake unatakiwa ujue aliyekupandisha ni nani, ni Mtanzania. Umeona? Umecheza na Mtanzania, amekupandisha Mtanzania. Sasa usihamishie biashara kwa watu wa nje wakati waliokupandisha wapo ndani. Kopi, endelea kuonyesha uwezo wako kwa kuendelea kuwadhibiti hao wa ndani. Ukiweza kuwapiga wote, unajidhihirishia kuwa wewe ni bondia bora kuliko wengine wote. Kwa hiyo ndo maana itakuwa ni vizuri sana tukiona mechi za ndani kwa ndani zikiendelea. Lakini na hii imekuwa ni ile sana, wengi wameelekeza kwenye ngumi biashara. Kweli ngumi biashara, lakini tunataka tuone na challenge ya ngumi yenyewe. Nataka tupate ngumi nzuri sasa Bongo. Maana watu wameshakuwa haya wanajifanya wanacheza mechi za nje, hata wakipata mechi za nje wenyewe hawatoki. Wanataka walete mabondia hapa waje wadhulumu hapa, inakuwa sio kweli. Kwa hiyo sasa tuongee ukweli, kwenye ukweli tuweke ukweli. Tunataka mechi za ndani nzuri, wenyewe kwa wenyewe tupigane. Basi tuangalie. Maana ukiangalia katika mabondia saizi wenye kilo kubwa, mabondia wenye nyota mbili ni watatu Tanzania nzima. Ambao kuna tukirudi kwenye super welter ni Hassan Mwakinyo, kwenye middleweight ni Pius Mpenda, kwenye super middleweight ni Twaha Kiduku. Hao tu ndio mabondia wanaomiliki nyota mbili. Kwa hiyo sasa inawezekana zikatengenezwa challenge za wao kwa wao kwanza ili tumpate kinara mmoja mzuri. Japo sawa kuna wengine wanafuata, wapo akina Dullah Mbabe sasa wana nyota moja, kina Kidunda wana nyota moja na nusu, umeona kina Maono Wali wana nyota moja, hivyo akina Mesha Kimonkemo wana nyota moja na nusu. Hizo zote ni kilo kubwa. Kwa hiyo tupate challenge basi, wa kilo moja na nusu, wa nyota moja na nusu aumane na wa nyota moja na nusu mwenzie, wa nyota moja aumane na nyota moja mwenzie, wa mbili wa umane na wa mbili, hivyo yani itengeneze system hiyo. Hata mapromota waende wa support hicho ili tuweze kupata changamoto nzuri na mabondia watafanya mazoezi. Unajua ikionekana ndani hamna ngumi za wenyewe kwa wenyewe, mabondia tutafanya mazoezi, tutaendelea kulala. Kwa sababu sinajua mimi nitaleta lizungu langu kutoka huko wapi, nchi zisizojulikana. Watu wazungu wengi ujue watu tunawajulia hapa hapa. Ila ukiangalia wengi ukiwafuatilia huwajui, hata kwenye boxing huwajui. Umeona, ila tunakuja kujua hapa baada ya fulani kamleta, ndio unaanza kumbe na wewe ni bondia. Ukifuatilia ndio unakuta na mechi 20 kashinda zote zote za michongo. Kwa akija hapa anapigwa tu kirahisi rahisi. Kwa nzuri ili mabondia tuamke, hata tukitoka hapa tunaenda nje kweli tunafanya vizuri, basi tupate challenge ya kuanzia ndani.
Mimi nihakikisha kabisa najua mimi napigana na Twaha Kiduku, au mimi napigana na Kidunda, au mimi napigana na Dullah Mbabe, au mimi napigana na Mandonga, au mimi napigana na Shabani Kaoneka. Hivyo umeona? Au mimi napigana na Oscar Richard, au mimi napigana na mabondia wote mbalimbali. Mfano najua muda wote naweza nikakutana nao. Lazima nifanye mazoezi muda wote kwa sababu najua huyu mtoto wa Morogoro atanishusha, huyu ataniaibisha. Huyu mtoto wa Tanga atanishusha huyu. Umeona? Kwa hiyo lazima nishike na mazoezi. Na yule mtoto wa Tanga anajua ili jamaa hili la kutoka Katavi huko liko na kozi litatufanya vibaya, sio poa.
Sio poa
Kwa hiyo hamna mtu atakayelala, hakuna bondia atakayelala. Sasa kama wote tutakuwa busy, hata mechi inatokea kwenda kuiwakilisha nchi nje, unakwenda unafanya vizuri.
kabisa.
Yeah, unakwenda unafanya vizuri. Kwa hiyo mabondia wafanye mazoezi. Ndio maana mimi binafsi nikijipa nafasi ya kuwa ni mtetezi wa taifa inakuwa ni babu kubwa, kwa sababu nafanya vizuri na naishi katika mazoezi na niko tayari kupigana na mabondia wote Tanzania.
Umesema kikubwa ni kufanya mabondia ndani mchezo wenyewe kwa wenyewe. Sasa katika uzito wako ni bondia gani kwa sasa hivi ambaye unadhani unamhitaji kupanda naye ulingoni ili kuhakikisha unakuwa bingwa na kuipeperusha bendera vizuri?
Saizi kwa mabondia mimi naweza nikakwambia nahitaji sana labda nicheze na Twaha Kiduku, kwa sababu kwanza Twaha Kiduku ni discipline boxer.
Discipline box.
Yeah, ni discipline boxer. Kwa hiyo namkubali kwa hicho. Kwa hiyo naamini hata nikicheza naye kuna kitu tutakipata. Kwanza tutapata mchezo mzuri, umeona? Tutaonyesha nidhamu ya mchezo, umeona? Kwa hata interview zake naamini zitakuwa ni interview bora. Umeona, hawezi ukakuta labda anatoa shiti. Unajua kuna bondia mwingine ukimtaka tu kupata mechi babu umejitakia vita. Utakupata paka matusi ya wazazi huko. Sasa inakuwa haipo kwenye mchezo. Umeona, kwa hiyo naweza nikazungumza labda kwa upande wa Twaha Kiduku. Twaha Kiduku ni bondia mzuri ambaye nikiangalia kwa mimi binafsi Twaha Kiduku ndio bondia pekee mwenye anaweza kanipa challenge.
Kabisa.
Yes. Kwa saizi kwa mabondia wengine wengine hawa kibongo bongo hapo nimewatoa, wengine siwezi nikawazungumzia kwa sababu wenyewe wako discipline zaidi, siwezi nikawazungumzia. Hususan Selemani Kidunda ni bondia bora sana, alafu mwenye yuko ana discipline sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo siwezi nikamzungumzia kwa chochote.
Sawa.
Umeona? Yeah, kwa hiyo naweza nikazungumza tu labda kwa upande wa Twaha Kiduku. Ndio bondia mwenye naweza nikahitaji kupata challenge yake kwa sababu ni bondia anayemrespect afu namkubali. Kwa hiyo kama inawezekana kupata challenge naye, hiyo itakuwa babu kubwa.
Sawa, kwa kumalizia, vipi kuhusu nchi ya Ufaransa, imeishia wapi?
Yeah.
Ilibidi pambano lake licheze katika warehouse, lakini end of the day tumeona disappointment. Vipi hiyo?
Ile naona ni kutokana tu na maandalizi kidogo ya mapromota hayakuwa vizuri. Ya, sasa naweza nikasema kuna sintofahamu za hapa na pale zilijitokeza ambazo mapromota hazikuwa, tuseme hazikuwa rafiki nao.
Sasa
Kwa hiyo ikaonekana mechi ikasogezwa mbele, ilisogezwa mbele mpaka saizi sijajua nini chenye kinaendelea. Kwa hiyo ndo maana mechi ilivyosogezwa mbele na mimi nikawa nimepata mechi ya Jacobo Maganga, basi nikawa nimeingia kwenye mechi ya Jacobo Maganga dhidi ya mapromota hapa hapa.
kwa mpaka sasa hivi hakuna ofa yoyote uliyopata labda nje ama ndani?
Fight zipo lakini haziko official, ndo maana siwezi kuziweka public. Yeah.
Champion, ngumi zilikuwa zinazungumziwa kwenye ringi tu, nje ya ringi hatuoni story za ngumi, lakini sasa hivi ngumi zinazungumziwa mpaka nje ya ringi.
Yes.
Pambano limeisha, unashangaa wiki nzima, mwezi, watu wanazungumzia. Captain kutoka Team Knuckles, mmoja kati ya watu ambao wamesababisha ngumi zitoke kuzungumziwa ndani ya ringi zije nje ya ringi. Na kuna nyakati wanarushiana maneno na champion mwenzake, the same kama Hassan Mwakinyo, unaona wanarushiana maneno. Kuna watu wanasema wanachangamsha game, kuna watu wanasema wanaipa thamani boxing. Kwako, kutoka kwa kapteni wako wa Knuckles, yale maneno wanaorusha kwenye mitandao, kurushiana maneno na Hassan Mwakinyo, kwa namna ambavyo unavyotizama, upande gani kuchangamsha game, kudumaza ngumi zetu?
Kwanza moja, game kweli inachangamka kwa sababu mpaka saizi kila mtu anajua Mfaume Mfaume ni nani, Hassan Mwakinyo ni nani. Watu wanawazungumzia kwa sababu wanataka fight nao. Umeona? Kwa hiyo yale maneno yanasaidia kweli, yanaiamsha ngumi kwa sababu hata mtu ukiingia tu katika harakati zako unakuta labda fulani kamwambia mtu fulani, ukifuatilia ni kuhusu nini, kuhusu boxing. Kwa hiyo unajua kumbe mambo ya boxing yameamka. Umeona? Kwa hiyo yanachangamsha, inaweza nikasema inachangamsha game. Ya, inachangamsha game.
Kwa sasa tuseme kwa kauli unamuunga mkono Hassan Mwakinyo kwa kufanya hivyo, kwa sababu hata tulimwona Diamond aliheshimisha show at end of the day wasanii wakawa wanafanya show kwa pesa kubwa.
Hapana, Hassan Mwakinyo simuungi mkono kwa sababu anakuwa anaongea afu anaogopa kupigana. Yaani kikubwa mimi ninachotaka, yaani wewe unaweza kuchangamsha game afu ukiwa serious. Mfano mimi nasema hivi, mfano mimi nikitangazania labda na mtakato wa Kiduku, basi niko serious na mtakato wa Kiduku.
Ni kweli.
Leo nilikuwa natangazania na mtaka Hassan Mwakinyo, niko serious na mtaka Hassan Mwakinyo.
Iliishia wapi ile?
Lakini sasa hizi natangazania Hassan Mwakinyo sina muda naye kwa sababu anaweza kasaini afu akanikimbia. Umeona, anaweza kaniachia manyoya kwenye ringi. Sasa sio kweli.
Kwa sasa kufanya tukio moja nafanya hiyo kawaida yake, uongo.
Ile itakuwa ni kawaida yake kwa sababu unajua Ile mechi mkiangalia ile event ilikuwa ni event kubwa.
Sana sana.
Sawa? Hivi just imagine kama ni wewe, haya umeingia mule, afu wale wote wanapigana pigana nao madongo wote wamo. Haya. Mimi nampiga madongo Mwakinyo. Wakina Mtango wanapigana madongo.
Yeah. Yeah.
Alafu wakina Mtango waingie wafanye vizuri kama jinsi ulivyoona wote wameshinda KO.
Anafanya vizuri sana.
Mimi nimeingia nimeonyesha performance nzuri. Alafu yeye aingie hapo yange, nini chenye kinakuwepo?
Vibaya. Kwa kikubwa tuseme anakimbia ulingo ili kuhofia labda kupigwa na heshima yake kushuka.
Yote yanawezekana. Kikubwa sana mabondia wanaogopa heshima kushuka kwa sababu hawaamini wanachokifanya. Bondia ukiishi kwenye mazoezi utapigana na yoyote. Mimi naishi kwenye mazoezi. Ndio maana mimi hata ukinipa mechi Ulaya, ndio maana mimi kilio changu namtaka Canelo. Sawa, kwa sababu naishi kwenye mazoezi.
Seriously.
Serious.
Seriously bro.
Serious.
Canelo ambaye namjua sisi.
Yeye huyo ni nyota 5. Sasa serious. Siongei labda eti kama labda natafuta kiki, kwa sababu najua pale hata nikienda nikikutana na kichapo nitakutana na kichapo cha bondia ukweli.
Unajua kabisa nimepigwa.
Nataka challenge, nataka challenge. Sio bondia mwenye ukimtaka anakimbia mara huku mara huku, no. Saizi mfano mimi Mwakinyo nimeshamtoa kwenye list ya mabondia. Yaani serious, naongea serious. Mwakinyo nishamtoa kwenye list. Ndio maana hata saizi nawaambia, nasema tena nilikuwa mwanzo nilikuwa nasema namtaka Hassan Mwakinyo, saizi no simtaki kwa sababu nishamtoa kwenye list, nimemwekea X bomoa. Umeona? Yaani nimemwekea X bomoa.
Bomo.
Hassan Mwakinyo nimemwekea X bomoa. Kwangu sio, hayupo kwenye list ya mabondia.
Sio chaguo.
Sio chaguo. Wapo mabondia. Mpe kazi hata saizi anainuka kupigana. Wapo Bongo hapo.
Kina Dullah Mbabe hao.
Umeona? Wakina Dullah Mbabe. No.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.